Kumshukuru mkuu wa kanda. Ni hafla ambayo sisi hatukujua kama itakuwa ni kubwa kiasi hiki, lakini kutokana na upekee wake kwa kweli mmejua kututhamini na mmejua kutukarimu. Nichukue nafasi hii kueleza tu kwa ufupi kuhusiana na mchakato wa Dodoma TV. Dodoma TV ilikuwa ni lengo la bodi ya wakurugenzi toka ilipoanzishwa Dodoma FM Radio miaka 11 iliyopita. Naomba nianze upya. Dodoma TV ilikuwa ni lengo la bodi ya wakurugenzi miaka 11 iliyopita tangu ilipoanza Dodoma FM Radio. Kampuni ilitamani sana kumiliki TV na tukiwa tunatamani kuwa wa kwanza katika mkoa huu wa Dodoma, na ndicho ambacho pia kimeweza kutokea leo hii. Ni mchakato ambao ulichukua muda mrefu, lakini kama mjuavyo, kwa kampuni yoyote ile lazima inakuwa na mpango mkakati. Mpango mkakati unaweza kuwa wa muda mfupi, unaweza kuwa ni wa muda mrefu. Na Dodoma TV kuanzia hiyo miaka 11 iliyopita, sisi tulianzia hapo sasa mchakato wa kuhakikisha kwamba kweli tunatimiza lengo letu la kuwa na TV. Na kipekee leo tunashukuru sana Mamlaka ya Mawasiliano kwa ushirikiano mkubwa ambao tumeweza kuupata tangu tulipokuwa tunaanza mchakato huo wa kuweza kuwa na Dodoma TV. Dodoma TV dira yake ni kuwa chanzo cha habari kinachoaminika, na dhima yake ni kuunda maudhui yenye ubora kwa ajili ya watazamaji wetu, kusaidia kupaza sauti zao kwa kutumia ujuzi wa kitaaluma na kuhakikisha kuna uendelevu wa muda mrefu. Kampuni yoyote lazima iwe na maadili na misingi yake, na kwetu sisi Dodoma TV tutahakikisha tunasimamia maadili yetu hasa katika uadilifu, ubora, maadili, uwajibikaji pamoja na ushindani. Baada ya leo kukabidhiwa leseni yetu rasmi, mpango wetu sasa unaofuata ni kuanza vipindi. Na kuanzia Disemba mosi kuna vipindi ambavyo sisi tutaanza navyo. Ratiba zote tumezikabidhi mamlaka. Vipindi ambavyo tutaanza navyo kwa sasa hivi tunavyotoka hapa tunaenda kuanza muda sasa wa kuanza kuvipromote ili Disemba mosi watazamaji wetu sasa waanze kufurahia maudhui ambayo tayari sisi tulikuwa tumejiandaa kuja nayo sokoni. Kipekee sisi tunapenda kushukuru sana. Kila mmoja alikuwa na hamu ya kuona Dodoma TV. Kwa wale wadau wetu ambao tunashirikiana nao kwa namna moja au nyingine, kuna ambao pia walivyoanza kuona majaribio wamekuwa na shauku kubwa ya kutaka kupata yale maudhui hasa ikiwemo habari na vipindi mbalimbali. Tuwahakikishie leo kwamba mambo sasa rasmi yataanza. Hata leo tunavyotoka hapa vipo vitu ambavyo vitaanza kuruka. Sio kwamba tunatoka hapa ni burudani itaendelea, hapana. Kuna vitu ambavyo tayari tumesha virekodi, kuna wadau mbalimbali ambao tayari pia tuna drop zao ambazo zitaanza kuruka wakati tukijiandaa sasa Disemba mosi kuanza vipindi vyetu ambavyo tayari tumesha viweka kwa ajili ya kuweza kuonekana, na tukiamini kwamba vitaweza kukidhi tunasema media yoyote lazima iweze kuelimisha, kuhabarisha na kuburudisha. Nasi tunaamini kwamba wadau wetu wataelimika, watahabarika na pia wataweza kuburudika kupitia Dodoma TV. Nishukuru tena Mamlaka ya Mawasiliano TCRA kwa ushirikiano mzuri ambao mnaendelea kuutoa kwetu, lakini pia kipekee tuwashukuru Media nyingine zote kwa hapa kanda ya kati Dodoma, tunapata ushirikiano wenu mkubwa. Tumekuwa na nyinyi kwenye radio kwa takriban miaka 11, na sasa hivi basi tunakuja na mtoto wetu mpya huyu Dodoma TV. Tunaomba muendelee kutupa ushirikiano. Kama kuna sehemu yoyote tunakwazana kwa namna moja au nyingine, tafadhali tunaomba tuweke tofauti zetu kando, basi tujenge taifa letu kwa pamoja. Nichukue nafasi hii pia kuwashukuru wadau mbalimbali ambao kipekee wanajitokeza kwa ajili ya kutushauri hiki na kile tangu walipogundua kwamba Dodoma TV tayari ipo sokoni. Wengi sana wanatufuata ikiwemo viongozi wa serikali. Mfano ni mkuu wa wilaya ambaye pia amekuwa anakuja anatuambia natamani kuona hiki, natamani kuona kile, na wengine pia tunawakaribisha. Chochote kile ambacho unaona kwamba ni kizuri kwa manufaa ya wakazi wa mkoa huu, taifa kwa ujumla, na unaona ni kizuri kikitazamwa katika televisheni yetu, basi tunakukaribisha kwa sababu bado tunahitaji mawazo yenu na bado tunaamini kwamba peke yetu hatuwezi kumaliza content. Kuna mwingine ana content mpya ambayo anatamani ingetazamwa kupitia Dodoma TV, naye pia tunamkaribisha. Niwashukuru sana bodi ya wakurugenzi Dodoma Media Group kwa kazi kubwa na namna ambavyo mnajitoa, lakini pia kipekee niwashukuru wafanyakazi wote wa Dodoma Media Group kwa kujitoa kwenu na kwa utendaji mzuri sana. Baada ya kusema hayo, nikushukuru sana mkuu wa kanda. Asante sana kwa hafla nzuri ambayo umetuandalia leo, na tuna furaha sana leo. Kuna wengine waliniambia leo hata tusipokula lakini hii furaha inatosha. Tukushukuru sana.
Jamani Dodoma,